Karibu mtazamaji wa TBC1 katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, ambako maonesho ya 43 ya biashara ya kimataifa yanaendelea katika viwanja hivi. Jioni hii ya leo ni kwamba shamra shamra zimeendelea kushamiri katika viwanja hivi. Watu wengi baada ya kutoka makazini wanakuja katika viwanja hivi kuweza kuangalia bidhaa gani zimekuja kuonyeshwa katika maonesho haya ya mwaka huu. Katika mwaka huu wa 2019, vingi vilivyokuwa vinaonyeshwa katika viwanja hivi ni kwamba kuna nchi 35 duniani zimekuja kushiriki kwenye maonyesho haya, lakini pia kampuni 3250 za Kitanzania zikiwa sekta binafsi pamoja na taasisi za serikali zinashiriki kwenye maonyesho haya. Na leo hii asubuhi Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa alikuwa mgeni rasmi katika viwanja hivi na amezungumza na waandishi wa habari. Mengi ameongea kuhusiana na maonyesho haya mwaka huu ambayo tayari maandalizi yake yanakaribia kufunguliwa hapo kesho na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan atakayekuja katika viwanja hivi. Lakini hapa pamoja nami ninaye naibu waziri wa Viwanda na Biashara Mhandisi Stella Manyanya, anatueleza baada ya waziri wake wa viwanda kuja na yeye naibu waziri amekuja hapa. Tueleze Mama Stella Manyanya, nini umekuja kukiangalia katika viwanja hivi?
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote popote walipo, lakini pia wanajumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC kuja kujionea sisi wenyewe namna gani maandalizi yamekamilika, lakini mambo mbalimbali yanayopatikana ya kujifunza pamoja na bidhaa ambazo wanaweza kuchukua kwa ajili ya kuendelea katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hali ya sasa ni kwamba kitu cha kujivunia ni kwamba katika maandalizi yaliyofanyika, makampuni haya yaliyojitokeza ya Kitanzania yamekuja na vifaa vya aina mbalimbali. Kwa mfano, kwa upande wa NDC tunazo trekta za aina ya Ursus ambayo sasa yanamtoa mkulima katika kilimo cha kutegemea jembe na badala yake sasa aweze kutumia nyenzo ambayo inamsaidia kuzalisha zaidi na hatimaye kuwezesha viwanda vyetu kuwa na malighafi za kutosha. Kwa hiyo matrekta haya yanapatikana kwa njia ya kuuza moja kwa moja, lakini pia hata kwa njia ya mkopo. Wakifika hapo watafahamishwa zaidi. Lakini tumejionea pia kuna bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa nchini. Kwa mfano matransformer. Kwa siku za nyuma tulikuwa tunategemea sana transformer lazima zitoke nje. Kwa sasa hivi tunazo transformer zetu zinazotengenezwa hapa hapa nchini. Zipo na hata ukiangalia kwa macho zinaonekana ziko za kiwango, na hii ni jitihada kubwa ambayo sasa Watanzania tunazidi kupiga hatua ya kujitegemea katika baadhi ya vifaa vya viwandani. Lakini vile vile kuna wasindikaji ambao wamekuwa wakisindika mazao yetu ya kilimo mbalimbali. Mwanzo wakati wa kusindika ilikuwa vifungashio vilikuwa vya shida, usindikaji yani ufungashaji ulikuwa mbaya kiasi kwamba ukiona bidhaa huna hamu ya kuinunua. Sasa hivi Tanzania, akina mama, akina baba, vijana wamezidi kupiga hatua ya kufungasha vizuri kiasi kwamba ukiona kama ni mafuta ya kula utapenda jinsi yalivyofungashwa. Ukiona kama ni hiliki utafurahi ilivyofungashwa. Kwa hiyo katika maonyesho haya ya safari hii, mbali tu ya kuonyesha bidhaa zilizopo, tunategemea pia kuwa na mijadala na mikutano mbalimbali katika kuwaunganisha wakulima, wafungashaji na wadau mbalimbali ambao ni wanunuzi. Kwa hiyo kuna tarehe ambazo zimepangwa kwa ajili ya zao fulani. Kwa mfano katika tarehe 4 tutakuwa na mazao ya matunda na mboga mboga. Kwa hiyo wadau watakutana kujadiliana namna gani masoko yataweza kupatikana, lakini vile vile kuangalia changamoto ambazo zinaikabili sekta hiyo ili kuweza kuipatia ufumbuzi. Lakini pia tarehe 5 tutakuwa na masuala ya viungo ambavyo hawa wajasiriamali pamoja na masoko mbalimbali wataweza kukutana na kujadiliana juu ya swala hilo. Lakini vile vile itakuwa ni hatua kwa hatua. Kuna mazao yale ambayo ni mazao makuu ya kitaifa. Kwa mfano tuna mkonge, tuna kahawa, tuna chai, tuna masuala ya sukari, yote hayo mazao yale makuu.
Sasa kesho Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anakuja hapa, nini kitakachofanyika?
Yeye atakapokuja kwanza kumpa taarifa ya hali halisi jinsi ambavyo tumefanya maandalizi yetu, lakini pia tutamtembeza kwenye maonyesho, kwenye mabanda hayo yote ambayo aweze kuona mambo mbalimbali ambayo kuanzia mwaka jana mpaka leo ni hatua zipi zimepigwa. Lakini yeye pia kama kiongozi wetu, mkuu wetu wa nchi namba 2, tunatarajia kwamba ataweza sasa yeye kuwepo wake kupaza sauti zaidi Kwa uwekezaji ndani ya nchi, lakini vile vile masoko ambayo pengine yalikuwa hayajui kama sisi Watanzania tuna uwezo gani katika kuzalisha, itakuwa kwao sasa ni fursa ya kusikia kiongozi wa nchi akizungumzia bidhaa zinazopatikana Tanzania. Lakini vile vile changamoto ambazo zinawakabili hao wadau zitakuwa zinaenda moja kwa moja kwake kwa ajili ya maamuzi zaidi, hasa zile ambazo zinahusu masuala ya kisera katika ngazi za kitaifa.
Naam, ni Mhandisi Stella Manyanya, naibu waziri wa viwanda na biashara, akizungumza nami katika viwanja hivi vya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam katika maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa yanayoendelea katika viwanja hivi. Bila shaka mtazamaji wa TBC1, kesho tutakuwa pamoja katika viwanja hivi ambapo makamu wa rais anakuja kuyazindua rasmi maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2019, na tunatarajia watu wengi watakuja kwa ajili ya kuangalia nini wanachoweza kukipata katika hasa teknolojia za masuala ya kilimo, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ni usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo ya viwanda endelevu. Ndiyo kauli mbiu ambayo kesho itakuwa inazinduliwa rasmi katika maonyesho haya. Kutoka hapa Dar es Salaam, viwanja vya Sabasaba, mimi naitwa Stanley Ganzel wa TBC.